Tunakwenda kujifunza neno la Mungu ili tupate muda mzuri wa kwenda kuomba. Kusudi la ibada zetu za asubuhi ni kuanza na Mungu, kuomba msaada wa Mungu atutangulie katika kila tunachokifanya. Lakini tunaanza kwanza na neno la Mungu. Baada ya hapo ndipo tunapokwenda kuomba. Kwa hiyo, hebu fungua moyo wako, tafuta utulivu, sogeza karibu Biblia yako, tutakwenda kujifunza sasa. Hebu tuombe. Mungu mwema, Mungu mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku nyingine hii ambayo wewe uliiumba kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo, kwamba tutakuwepo leo tena, wale ambao tuko hai na tuko macho ili kuanza na wewe. Karibu Roho Mtakatifu, seme na kila mmoja ambaye umemchagua kukusikia asubuhi ya leo. Tunatamani kuanza na wewe. Tunaomba neema yako, mamlaka yako na nguvu zako ziwe pamoja na sisi asubuhi ya leo na siku yote hii ya leo, kuanzia sasa hata jioni. Karibu Roho Mtakatifu, seme nasi, tuko tayari kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hebu wote tuseme amen.
Amen.
Mungu akubariki. Maombi yetu ni yale yale tuliyoanza jana. Tunashughulikia roho zinazozuia mabadiliko. Tunapambana na nguvu ile ambayo haitaki mabadiliko. Nilisema kwamba kila mabadiliko hutengeneza msimu mpya, hutengeneza furaha, msimu wenye raha, msimu ambao unatengeneza tulizo la moyo wa mtu. Na kila mabadiliko husababisha maisha mapya kutoka mtu fulani na kuwa mwingine. Lakini nilisema kwamba kila mabadiliko hutengeneza nafasi mpya kwa mtu, na kizuizi chochote kile ambacho kinapambana na mabadiliko yako, lengo kuu ni kuzuia heshima yako, fursa zilizoko ndani ya mabadiliko, faida na hata kuinuliwa. Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote yanayomwacha mtu na jina lile lile. Nilikupa mifano mingi, maeneo ambayo watu wangependa kuona mabadiliko. Nisema kazini kwa mfano, wale walioajiriwa, unapobadilishwa daraja kule kazini kutoka daraja hii kwenda daraja lingine, kumbuka hapo hapo na mshahara unabadilika, heshima pia inabadilika, na mtazamo wa watu unabadilika. Lakini pia kuna watu wanatamani kubadilisha biashara zao, wamekaa kwenye biashara hizo muda mrefu na hawaoni faida, wanaona tu miaka inaenda, nguvu zinapotea. Wanatamani kubadilisha wafanye biashara zingine, lakini wanakutana na ukuta mzito ambao unawazuia kabisa wasibadilishe biashara zao. Huo ni mfumo wa mashetani kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu wanajua kila mabadiliko hutengeneza nafasi kwa mtu. Wakati mwingine wengine wanatamani toka kwenye kitengo hiki kule kazini ili waende kitengo kingine kwa sababu ambazo zimo ndani ya uwezo wao kimazingira, lakini wanakuta ni ngumu sana. Wengine wanatamani uhamisho tu kutoka mkoa huu kwenda mkoa mwingine. Umekaa miaka mingi hapo mahali na unatamani utoke ubadilishe mazingira kwenda mkoa mwingine au wilaya nyingine, lakini unakuta mazingira ni magumu sana. Umeomba mara nyingi, umeandika barua nyingi, zinawekwa kapuni. Haya ni majira sasa ya kuyaona mabadiliko. Yale uliyokuwa unayasubiri muda mrefu ni wakati wa kwenda sasa kupokea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameuleta ujumbe huu wa kupigana na roho zinazozuia mabadiliko. Inawezekana wewe ulikuwa unafikiri tu ni hali ya kawaida, na wakati mwingine bosi anaweza kukushikilia kwamba wewe ni mtu muhimu sana, huwezi kuondoka hapa. Na wakati umesoma, umeongeza elimu yako, unapaswa uondoke hapo, lakini kakushikilia. Kila ukiomba barua ya kupandishwa nafasi nyingine, yeye anaizima, anakwenda kwa wakuu zako, anasema huyu niachieni, ni mtu muhimu sana. Lakini kumbuka hapo ameshikilia na mshahara wako unabaki pale pale. Hiyo ni roho, hao ni mashetani kupitia mwanadamu. Sasa majira yamefika ya kusema mabadiliko ni lazima, kubadilika ni lazima.
Lakini unataka kutoka wizara hii kwenda wizara nyingine na sifa unazo, lakini yuko mtu tu anayezuia kwamba wewe hutakwenda wizara hiyo. Au mwingine anasema hatutampokea huyo, hana sababu yoyote, ni kikwazo tu. Na unajua kabisa kutoka wizara hii kwenda wizara ile nyingine na sifa unazo, hautabaki na mshahara huo, lakini pia hautabaki na nafasi hiyo, kwa sababu elimu yako inakuruhusu. Wakati mwingine unafanyia kazi maeneo ambayo hukusomea, unafanya kazi ambazo hukuzikalia darasani, na nafasi za wewe kufanya kazi pitia elimu yako zipo, lakini unaomba hakuna kupata, watu hawakupi, hawakuruhusu. Huo ni mfumo uliosukwa na mashetani tangu hapo. Ni vizuri ujue kwamba inawezekana tu ukiamini na ukapigana. Mungu anapolileta neno lake ukaliamini, ukalitendea kazi, analitimiza. Hili ni neno ambalo limekuja kwa wakati kwa wale ambao wamepambana vita hii bila mafanikio, kwa sababu hakukuwa na neno nyuma yao. Sasa neno limekuja, huu ndio wakati wa mabadiliko. Nataka nizungumze leo kipengele kingine kwamba mabadiliko yanaanzia wapi. Leo nataka nizungumze juu ya moyo. Ngome zinazoukalia moyo wako pia zinaweza zikawa sababu za wewe kuzuiliwa kuingia kwenye mabadiliko. Moyo ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Shetani akishika moyo wa mtu, si rahisi sana huyo mtu kubadilika, hata kwenye tabia, hata kwenye mazoea fulani ya mambo mabaya. Anaushika moyo na huo moyo unakufa ganzi. Anaona yuko sawa wakati wenzake wanasema hauko sawa, ili tu mradi asibadilike. Wakati mwingine unaweza kukuta unafanya au unapita kwenye hali fulani, unasikia ukitulia ndani unasema kuna piga kelele, kwa nini lakini, kwa nini lakini iko hivi, kwa nini wewe unakuwa hivi? Kwani kuna vitu vingi ambavyo vinakaa kwenye moyo wa mtu, ukitulia unasikia Roho wa Mungu anakuambia hii si sawa, lakini ukitaka kubadilika unakuta kuna ugumu. Wakati mwingine unajikuta kwamba ghafla tu inatokea hiyo hali, alafu ikisha kuachia unaanza kujiuta, kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimekuwa hivi? Kwa nini mimi niko hivi? Lakini ngome imekaa kwenye moyo, hairuhusu ubadilike. Inaweza kukuacha tu kujisahaulisha kidogo, ghafla inakuvamia, unajikuta umekuwa mtu wa aina fulani. Paulo mtume alisema, mimi ninampenda Mungu kwa asili na ninaamini neno la Mungu, lakini ndani yangu iko nguvu ambayo kutaka kufanya mazuri nataka, lakini sifanyi yale mazuri nayopenda, najikuta nafanya yasiyoyapenda. Umuombe Mungu leo kwa ajili ya moyo wako, kwa sababu ngome zinazozuia mabadiliko nyingi huwa zinaweza zikakaa kwenye moyo wa mtu. Hebu ngoja nikuonyeshe. Nakumbuka tulisoma na leo tunataka tusome ile Samueli ya kwanza sura ya 10. Tuliisoma jana, nikasoma mambo mengi, lakini nataka nizungumze mambo machache tu kuanzia pale mstari wa 5 mpaka wa 9. Samueli ya kwanza 10. Wakati Sauli anapakwa mafuta kuwa mfalme, sikiliza nini ambacho Mungu alishughulika nacho. Na wewe kama unaomba maombi ya asubuhi ya leo, lazima ujikite katika hicho. Inawezekana unapambana na nguvu ya kukuzuia kubadilika, ukafikiri ni mapepo tu, ukafikiri mashetani tu, kumbe ngome, pamoja na kwamba ni mashetani, lakini ngome iko kwenye moyo wako. Kwa hiyo wana kituo chao cha kijeshi wamekiweka kwenye moyo wako, lakini hapo hapo wanakushambulia wewe uliyewajengea kituo. Samueli ya kwanza sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 9 anasema hivi: baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Nisome mstari wa 7. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile.
Anasemaje hapa? Anasema walipoachana tu Samueli na Sauli, haya mabadiliko ambayo Samueli alikuwa anasema utabadilika na kuwa mwingine, sio ngozi ya nyama ya nje. Kumbe alikuwa anazungumza mabadiliko ya moyoni. Na anasema walipoachana tu na Samueli, Mungu akambadilisha Sauli moyo wake. Maana yake mabadiliko, ili yawe mabadiliko kamili, lazima yaanzie kwenye moyo wa mtu. Na shetani ili azuie mabadiliko kwa mtu huwa anatangulia kushika moyo. Unajua kwa nini? Moyo ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Huwezi kumshika mtu na kumtawala kama hujaushika moyo wake. Kwa hiyo Ibilisi huwa anatangulia kwanza kushika moyo. Akiukamata moyo ndipo anaweza kukamata maisha yote ya mwanadamu. Anaweza kumgeuza na kumfanyia chochote, anaweza kumtuma chochote na akafanya. Kwa hiyo moyo ni kituo cha maamuzi, moyo ni kituo cha mabadiliko, moyo ndio unaweza ukawa ukuta wa mabadiliko yako. Kabla hujaanza kupambana na mapepo, pambana na nguvu za giza, kwa lugha rahisi ambayo huwa tunaitumia, kwanza lazima ufahamu, ili niingie kwenye mabadiliko, mabadiliko yatapitia wapi? Mabadiliko yoyote yale huwa yanapitia kwenye moyo. Hata kama unafanya mambo ya nje, unaona unabadilisha maisha yako yanabadilika, unafanya vitu vinabadilika, watu wanaona mabadiliko kwenye maisha yako, lazima ujue vyote hivyo ambavyo watu wanaviona kwa nje huwa vimeanzia ndani. Chochote kile ambacho unakiona duniani kwa macho haya ya nyama ambacho wanadamu wanakifanya kimeanzia kwenye moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo ndio kila kitu. Leo tutakwenda kuomba maombi maalum kwa ajili ya kuvunja ngome zilizoko kwenye mioyo yetu, ngome ambazo shetani amezijenga mioyoni mwetu. Ngoja nikupe mfano mmoja wa huyu ndugu anaitwa Farao, mfalme wa Misri. Biblia inamsemaje? Sikiliza anachokisema hapa, Kutoka sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 23. Neno la Mungu linatufundisha nini kwenye maisha ya huyu mfalme? Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia, utazifanya mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako, lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao. Naona hata Mungu anajua ili aweze kufanya kazi na mtu anashika moyo. Tunaona kwa Sauli aliubadilisha moyo wake kutoka moyo wa mkulima na mfugaji, akambadilisha na kuufanya moyo wake uwe moyo wa kifalume unaoweza kubeba maadili ya kifalume. Kwa hiyo mabadiliko, ukitaka kubadilika na mambo yabadilike kwenye maisha yako, usifikirie kubadilisha sura yako, mwili wako na chochote kinachohusu wewe. Badilisha kwanza moyo. Mabadiliko huanzia moyoni, halafu yanakwenda nje, watu wengine wanaanza kuona. Anasema nitaukamata moyo wa Farao na yeye hatawapa ruhusa. Na hapa alikuwa Mungu anataka nini? Mungu alikuwa anataka kujitukuza, kujitambulisha kwa watu hapa duniani, na sisi mpaka leo tumemjua. Anasema nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Lakini Biblia inasema kwamba hata hivyo kina Musa walipokwenda pamoja na ishara, lakini Farao akasema, huyo Bwana ni nani? Mnawaachisha watu kazi, na kazi unaona ni nyingi, kazi zetu za kujenga. Huyo Bwana ni nani? Wavivu nyie. Naona alikuwa anazungumza kwa kiburi kabisa. Ngoja nikuonyeshe sura ya 7, Biblia inasemaje juu ya Farao, mstari wa 20 mpaka ule wa 24. Ngoja tuende haraka kidogo. Mstari ule wa 20 anasema, Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia, naye akaiinua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yaliyokuwa katika mto akageuzwa kuwa damu.
Hao samaki waliokuwa mtoni nao wakafa, na ule mto ukatoa uvundo, wa Misri wasipate kunywa maji ya mtoni. Na ile damu ilikuwa katika nchi yote. Lakini waganga wa Misri wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, na moyo wake Farao ukawa mgumu, wala hakuwasikiliza kama Bwana alivyonena. Farao akazunguka na kuingia nyumbani mwake, wala hata hilo hakuliweka moyoni. Wamisri wote wakachimba chimba kando ya mto ili wapate maji ya kunywa, maana hawakuweza kuyanywa yale maji ya mtoni. Sasa unaona huyu mtawala, watu wanalalamika, wanalia, wanalalamika, wanapitia maisha magumu, lakini anasema yeye hajali, anazunguka zunguka tu, anaingia nyumbani mwake, anatoka, yani wala haoni, hatii moyoni kwamba watu wangu wanateseka na nini. Ndio maana tunapaswa kuombea wafalme, kuombea mioyo yao. Unaweza kuwa watu wanaandamana, wanapiga kelele, wanafanya nini duniani kote, unakuta wakuu watawala wala hawajali, watu wanalia, kuna dhiki hii, kuna shida hii, kuna hili. Utafikiri hasikii, anasikia, lakini basi moyo wake haujaruhusu wala hauelewi wala haujali. Farao akawa hajali, watu wake wanahangaika, wakichimba hapa nakuta maji ni damu, ukienda kwenye visima ni damu, ukienda wapi, na yeye anaona, na watu wa nyumbani mwake mpaka ikulu wanaona ni damu, lakini Biblia inasema hajali, anazunguka zunguka tu nyumbani mwake na kuingia na kutoka, anaingia hapa anatoka hapa, wala haelewi. Kwa nini? Moyo ulikuwa umeshikwa, kwa sababu hakuna mabadiliko yoyote yanayoweza kuitwa mabadiliko kama hayajaanzia moyoni. Na kama itatokea hivyo, hayo mabadiliko yatakuwa si ya kudumu, yatakuwa mabadiliko ya msimu fulani tu. Baada ya hapo unakuta, ndio maana unaweza kukuta mtu anabadilika wiki moja, baada ya wiki anarudi tena kuwa mbaya zaidi. Anabadilika siku mbili, baada ya mwezi au miezi mitatu anaweza kujikaza mpaka labda miezi 6, unashangaa karudi kawa vile vile, kama ni mkali, kama ni ana wivu wa maendeleo ya watu, kama yani hali zozote zile unazozijua za wanadamu ambazo umewahi kukutana nazo na ukaona hizi ni kero, huwa zimeshikika na moyo, huwa zimekamatana na moyo wa mtu. Kwa hiyo Farao hakujali. Zaburi 78, some mistari kuanzia ule wa 20 mpaka 24. Nazungumza mabadiliko huanzia moyoni. Anasema hivi: tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula? Atawaandalia watu wake nyama? Hivyo Bwana aliposikia akaghadhibika, moto ukashuka juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli, kwa kuwa hawakumwamini Mungu wala hawakutumainia wokovu wake. Lakini aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mbinguni, chakula cha kuwashibisha. Aliuelekeza upepo mashariki mbinguni, akiongoza kusi kwa uweza wake. Akawanyeshea nyama kama mavumbi, na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari. Nataka nikuonyeshe nini hapa. Fadhili hizi zote ambazo unaziona, amewatoa hawa watu Misri, amewapa chakula, amewaonyesha mambo makubwa njiani. Lakini kumbuka, ukiendelea kufuatilia maisha ya hawa watu, siku wanafika mahali wanasema, wanatengeneza ndama wa dhahabu, alafu wanasema hii ndiyo miungu yako. Kwa nini? Unajua, kwa sababu miungu ya Misri ilikuwa bado mioyoni mwao, miungu ambayo walikuwa wameiona. Miungu ile ilikuwa inafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Pamoja na mambo mengi, unajua Mungu anaweza kumfanyia mtu mambo mengi mazuri, lakini bado moyo wa mwanadamu bado umeshikilia mambo mabaya ambayo hayampendezi Mungu. Tatizo ni nini? Ngome iko kwenye moyo. Pamoja na kwamba yule Farao alikuwa amewashika na aliwaachia kwa shida, lakini nao hawa waliotendewa miujiza yote ile na mambo mazuri yote ile, mwisho walipokuwa wanakwenda wanarudia kwenye miungu, wanarudi kwenye uasi, wanarudi kwenye kulalamika, wanarudi kwenye lawama, kumlaumu Musa. Kwa nini? Moyo. Twende mbele kidogo, Matendo ya Mitume sura ya 5 kwenye Agano Jipya, alafu tutakwenda kuomba. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Biblia inasema hivi: Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Si unajua Anania na Safira habari zake, ukisoma hii sura yote utaelewa. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, na yenyewe hayo maneno yakaingia moyoni, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Umeona? Lakini sasa Mungu anafanyaje hiki ambacho sasa Mungu anakwenda kufanya kwetu asubuhi ya leo, ili tuingie kwenye mabadiliko, ili tushiriki kwenye mabadiliko ambayo Mungu ametuahidi kwamba atafanya mambo mapya, wala ya kale tusiyakumbuke. Anafanya nini? Ezekieli 36, nataka sasa ni kuonyeshe kitu ambacho Mungu anafanya, na hiki yawe madai yako asubuhi ya leo. Mabadiliko yako yamezuiliwa na moyo wako. Ili ubadilike na uyaone mabadiliko, anza kuomba Mungu abadilishe kwanza moyo wako, ndipo utakapoyaona mabadiliko ambayo yatakuletea msimu mpya, fursa, faida na jina jipya. Sikiliza sura ya 36, nianzie mstari ule wa 26, anasema hivi: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya. Roho mpya huingia kwenye moyo mpya, na moyo mpya huwa unatokea baada ya moyo wa jiwe kuondolewa ndani ya mtu na kupewa moyo wa nyama. Moyo unaweza kutii na kunyenyekea, moyo unaweza kukubali kuelekezwa, moyo unaoweza kutamani mabadiliko. Hakuna mabadiliko yanayotokea kichwani tu halafu yakawa mabadiliko. Hapana, kila mabadiliko ya kudumu lazima yaanzie moyoni. Anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Baada ya moyo kubadilika, nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote, nitaita ngano kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu tena. Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Unaona, mambo yote mapya, mabadiliko, na kila mabadiliko yana neema. Mabadiliko ni fursa. Unaona, anasema kwamba nitakapowabadilisha mioyo yenu, nitawapa matunda, nitawapa chakula, kutakuwa kuna njaa, nitawajazeni roho mpya ndani yenu, roho itakayowaendesha kulitii neno langu na kuwaongoza. Unaona, kila kitu kinafunguliwa baada ya mabadiliko kutokea moyoni mwa mwanadamu. Unataka mabadiliko? Badilika moyoni. Unataka kuona msimu mpya kwenye maisha yako? Msimu wowote ule huanzia moyoni kwa mtu. Kila badiliko la moyo wa mwanadamu huwa linatengeneza msimu mpya, muhula mpya wa maisha ya mtu. Lakini kila mabadiliko yanatengeneza shangwe na furaha, na kila mabadiliko huwa yanabadilisha jina la mtu kutoka mtu fulani na kuwa mwingine. Lakini kila mabadiliko humtengenezea mtu nafasi. Mungu akubariki sana. Lakini yote hayo ili yatokee, badiliko lazima lianzie moyoni. Leo tuombe Mungu msaada wa Roho Mtakatifu asaidie kuvunja ngome kwenye mioyo yetu, ngome ambazo shetani amezijenga, ngome. Ndio maana unakuta kanisani unaweza kuhubiriwa neno la Mungu, moyo ukawaka kweli, neno likakugusa kweli, lakini ukitoka tu ibadani, umelipa kisogo hekalu, kila kitu kinafutika, unabaki wewe yule yule jana na leo na hata milele. Nini tatizo? Moyo. Hebu sasa tuende mbele za Mungu. Hebu mwambie Mungu moyo. Daudi alikuwa anasema, chunguza moyo wangu, moyo wangu, tulia kwa Bwana, moyo wangu, nafsi yangu kwa nini kuinama? Alikuwa anahangaika sana na moyo. Chochote kile ambacho moyo utaruhusu kitatenda kazi. Chochote kile ambacho moyo utazuia hakitaruhusiwa kufanya kazi kwenye maisha ya mwanadamu. Kumbuka, moyo ni kila kitu.
Mungu abariki sana. Ebu kama umenielewa na umenisikia, ebu sema amen.
Amen.